Wananchi wa kijiji cha Ntono kata ya Bukoli wilayani Geita mkoani humo wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa jengo la mganga na kumalizia hatua za mwisho za ujenzi wa jengo la zahanati kijijini hapo ili waanze kupata huduma za afya karibu na kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 8 kutafuta huduma hiyo muhimu kwenye zahanati iliyopo kijiji jirani. Zahanati hiyo imejengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na serikali, ambapo wananchi wamesema itakapoanza kufanya kazi itakuwa mkombozi kwao juu ya upatikanaji wa huduma za afya. Wananchi hao wamesema wamekuwa wakisumbuka kupata matibabu hasa kina mama wajawazito wakati wa kujifungua, hali inayopelekea kujifungulia nyumbani au njiani.
Maombi yetu kama sisi kama serikali ya kijiji, tunamuomba tu Mheshimiwa Diwani, lakini pia na serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, itushike mkono kwenye jengo hili ambalo ni la waganga zetu wa hapa kijijini ambao watakuja kutuhudumia hata vijijini. Tumetoa maombi hayo tukiwa na maana moja, tumeingia kwenye kipindi cha masika, watu wanalima, kuwachangisha inaleta usumbufu, lakini wanachanga tu kulingana na kazi yenyewe kwamba itakuja kutuletea maendeleo. Sisi tunaomba tu kwenye endapo kikamilika hii zahanati yetu, tunaomba watumishi mfano waganga wa kuja kutupatia huduma yetu hapa, watuletee ili tusiwe tunapata tena usumbufu wa kwenda kupata matibabu kwenye kituo cha afya ambapo ni mbali Bukoli huko.
Zahanati yetu ni huduma tunayoitaka kwa sasa ili tunufaishe wakina mama kuhudumiwa na kutokana na uzazi mama anapojifungua ili kusudi apate huduma karibu. Zamani watoto walikuwa wanahangaika kwenda kliniki. Mama anapojifungua mara nyingi anapata matatizo ya kujifungua au mtoto anaweza akafia tumboni. Kwa taarifa za kupata zahanati yetu ndo tunayoitaka ili kusudi tupate na sisi karibu kupata huduma hiyo.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Bukoli Rajab Seif amefafanua kuwa wanaendelea kushirikiana na wananchi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katani humo kwa lengo la kusogeza karibu huduma za kijamii kwenye vijiji vyote vinavyounda kata hiyo.
Kushirikiana na wananchi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumejenga zahanati katika kijiji cha Ntono kwa ajili ya huduma ya wananchi wa Ntono. Manake kutoka Ntono mpaka zahanati ilipo ni zaidi ya kilomita 8. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na wananchi, tumejenga zahanati ile, na leo tuko katika hatua ya kujenga boma kwa ajili ya nyumba ya mganga 2 in 1, na jengo lile la 2 in 1 lina zaidi ya milioni 120 iwapo likiisha, kwa sababu ni nyumba ambayo ni moja lakini zinaishi familia mbili, kwa maana ya kwamba zinatenganishwa na ukuta katikati, huku ni familia na huku ni familia. Kwa hiyo hali halisi inajionyesha kwamba tunashirikiana na wananchi katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri ipasavyo. Nimechaguliwa mwaka 2015, nimekuta kata hii ya Bukoli ina upungufu mkubwa na niliahidi kushirikiana na wao katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyochaguliwa. Mwaka 2015 mpaka leo nimekwisha jenga maboma ya madarasa zaidi ya 48 ya shule ya msingi, lakini tumejenga maboma ya sekondari mawili, lakini tulikuwa na ujenzi wa shule mpya katika maboma 48 ya shule ya msingi. Tulikuwa na ujenzi wa shule mpya, shule ya msingi Mwalubele ambayo tayari imekwisha funguliwa na imeanza, lakini na shule ya msingi Bukoli hapa tulipo kama unavyoona na imekwisha anza, na madarasa kama unavyoyaona yamejengwa kwa nguvu za wananchi madarasa hayo, lakini yamepauliwa kwa nguvu ya halmashauri au CSR.
Aidha, ni wajibu wa kila mwananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kufanikisha ujenzi na ukarabati wa shughuli mbalimbali za maendeleo ili kuchochea uchumi wa eneo husika na taifa kwa ujumla.